Wako watu siku za karibuni karibuni na hata viongozi wengine wa siasa, lakini na watu wengine tu wakihojihoji kwamba kwa nini tunapoongea kwenye maeneo kama haya tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha, kwa kutoa fedha. Wako watu wanahoji kwa nini mnamtajataja, hizi fedha zinatoka wapi, hizi fedha za kwetu, hizi fedha na kadhalika na kadhalika. Wala hatuna shida, lakini nafikiri leo na mimi niseme kidogo kwamba kwa nini tunamtaja. Nchi hii inafanya kazi, serikali inafanya kazi kama timu, kama timu ile alivyosema Bwana Mtatiro ambaye ndio mtaalamu wa hizi timu. Uwanjani kunakuwa na watu 11, lakini katika ule uchezaji, kama timu ile ilikuwa inahitaji kufunga goli ambalo litaitoa kutoka mahali ilipo kwenda kwenye mafanikio. Unakuta timu inaingia uwanjani inaambia kwamba tunahitaji tupate ushindi, yani ushindi tu ndio utakaotutoa hapa. Hakuna cha sare wala hakuna cha nini. Nataka ushindi. Mnashika nini? Nataka ushindi. Hata wa bao moja tu ndio mnaweza kusonga mbele. Sasa mnapoingia kule uwanjani, goli moja likafungwa tena dakika ya 80 na kitu, magazeti yote na vyombo vyote vya habari vinamsifu yule mfungaji. Kweli sio kweli? Na kwa hiyo magazeti yote, vyombo vyote vya habari unakuta vimefanya nini? Vyote vimetaja kwamba fulani aivusha, fulani aing'arisha timu, fulani ainusuru mtu mmoja. Lakini kwani yule fulani mmoja ndiye alikuwa peke yake kule uwanjani? Lakini yule ndiye aliyetekeleza jambo ambalo kimsingi limeweka timu ile moja katika heshima. Yule mmoja kitendo alichokifanya, wengine magolikipa amedaka vya kutosha, wachezaji wengine wamecheza vya kutosha, lakini katika ile kumalizia kupata ule ushindi fulani, yule anatajwa tangu siku ile, anatajwa kwenye vyombo vya habari na anaendelea kutajwa hata ushindi wa huko mbele. Unaposema wanasema msingi wa ushindi huu ni lile goli lililopita, ndio limetuletea mafanikio. Sasa katika uongozi wa serikali anayetung'arisha ni Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndio saa zote mpira upo zile trials za kwenye zile kulenga kwenye mashuti ya kulenga kwenye goli ndio anayapiga. Sasa tusimtaje. Kwa hiyo mimi ningependa niseme tunayo haki na tukijidai na bila woga wowote tunapoona shughuli za maendeleo na tukazisema kwamba zinatekelezwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kama kiongozi wa timu ya ushindi, kama kiongozi mkuu wa serikali ambaye ndiye ametufikisha hapa katika maendeleo haya ambayo Watanzania wanayaona na kuyafurahia. Kwa hiyo wale wenye kuhoji Mama Samia ana mfuko mpana kiasi gani, Mama Samia sio mfuko, ana kikapu kipana kiasi gani, achana na mfuko. Na kwa hiyo mimi ninafikiri hayo niyaseme hapa leo wakati huu nikitaja kwamba tunamshukuru, na hapa naongea tena with the bolded word, tunamshukuru sana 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 Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kupata tena hizi bilioni 4.8 ambazo sasa hivi zinakwenda kutoa huduma ya maji katika vijiji 16 na halafu tunaenda kujenga vituo 18 vya kuchotea maji. Falsafa ya kumtua mama ndoo kichwani imetoka kwa Mama Samia na ndiye anasimamia na inatekelezwa. Sasa tunapomtajataja watu wengine wanaanza kusema kwamba mbona hamtaji, yeye mfuko wake mkubwa kiasi gani, mfuko kiasi gani. Na hata rafiki yangu Mtatiro anajua kabisa tangu amesema kwamba goli ni kwa shilingi fulani, hakuna siku ambayo ameacha kutoa. Na kwa hiyo mfuko wa mama ni mkubwa wa kutosha, kwa sababu ana usimamizi wa serikali, mapato ya serikali yanakusanywa, na juzi juzi hapa tumevuka malengo, na kwa hiyo tunaamini kabisa katika jitihada zinazofanywa, yeye kama kiongozi wa serikali Tunastahiki kumtaja bila woga wowote na kumshukuru na kumpongeza na kumtia nia kwa kazi nzuri anayowatendea wananchi wa Tanzania. Mama Samia oye!